Baada ya IEBC kutangaza kauli yake kuhusiana na kuondolewa kwa Mike Sonko kama mgombea ugavana huko Mombasa, tuliwahoji wakazi wa kaunti hiyo ya Pwani kujua hisia zao kuhusu uamuzi huo. Unaonaje? Tuwasikilize mtazamaji.
Tunataka kuona watu wanashtakiwa na watu wanafungwa, si kutosimamishwa. Hiyo sio dawa. They have a lot of money and they can come, they can regroup and then they can attack the system itself.
Nimehuzunika sana kwa Mike Sonko kwa kuzuiliwa, kwa kuwa tulikuwa na matumaini na Sonko. Sonko ndiye angekomboa Mombasa. Sonko is a big change. Sonko tunajua anasaidia mahasla. Sonko tunajua anasaidia watu, hata si mambo ya chama ama si mambo ya kitu ingine, but Sonko anatusaidia sana. Amesaidia Nairobi na pia anaweza saidia Mombasa.
Mambo ambayo imekataliwa, mambo ya Sonko. Sonko angekuwa achukue power au kwende aende kotini report ili akubaliwe, ili asimame kama gavana ya Mombasa. Maanake Sonko mfanya biashara, sisi kama watu, Sonko ni mtu wa nyeusi kama sisi, na sisi watu wa bara ndio tunafanya biashara wengi Mombasa, na yeye ndiye atatusaidia watu wafanya biashara wafanye kazi bila kufukuzwa.
Kwa gavana wetu mtarajiwa ambaye ni Mike Mbuvi Sonko ambaye amesitishwa, mi nilikuwa naomba kwamba huyo gavana apewe nafasi. Anatufaa sisi kama vijana, kama ile Sonko Rescue Team ile, vijana kama sisi tuna nguvu nyingi sana, badala ya kukaa hapa hivi tunaweza pata ajira kutoka kwa gavana wetu.
Sonko ni mtu anayesaidia, ako na Sonko Rescue Team, ako na vitu ambazo zinafanya vijana wapate kazi. Kiongozi wachache wamefanya mambo kama Sonko. So kile kitu naweza sema kwamba IEBC haijafanya kitu kizuri sana kumbania Sonko asigombee gavana hapa Mombasa.
Kwangu mimi naona kwamba ni apewe nafasi kama mwananchi na kama Mkenya, ajaribu bahati yake katika kaunti ya Mombasa. Asante.